Huo. Lakini sasa tuelekee Nyeri ambapo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho ya kilimo yanayoendelea kwenye kaunti hiyo. Maonyesho hayo yameingia siku ya tatu na yatakamilika hapo kesho. Clement Masombo anafuatilia maonyesho hayo yanayolenga kutoa mafunzo kwa wakulima wa Kenya kwa jumla. Tuvuke huko moja kwa moja tupate kujua yanayojiri. Clement, habari ya asubuhi.
Naam, shukrani sana Hadia. Ni kweli kwamba hapa katika kaunti ya Nyeri maonyesho ya kilimo ya mwaka huu yameingia siku yake ya tatu, na ni siku ambayo tumeshuhudia idadi kubwa ya Wakenya pamoja na wanafunzi ambao wamejitokeza kufika hapa kupata tu mafunzo mbalimbali. Na leo tunatarajia kwamba waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ndiye atakayekuwa akisimamia ile shughuli ya kufungua rasmi maonyesho ya mwaka huu. Awali ilitarajiwa kwamba Rais William Ruto ama naibu wake Rigathi Gachagua ndio wangefungua maonyesho haya ya kilimo, lakini yamejiri wakati ambapo wote wawili wako nje ya taifa. Kwa hivyo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ndiye anayetarajiwa kufika hapa siku ya leo na kufungua rasmi maonyesho haya ya kilimo. Hapa nilipo nipo katika kibanda cha lile shirika la kushughulikia majani chai nchini ukipenda KTDA, na nimeona wakulima wamejitokeza kwa wingi pia hapa tu kuja kupata mafunzo na kuelimishwa zaidi kuhusu kilimo cha majani chai na mambo kadha wa kadha ambayo yanaambatana na kile kilimo cha majani chai. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na mwenyekiti wa KTDA, karibia hapa chairman, utueleze, tumekupata pale ukipiga ziara kwenye hiki kibanda. Je, wewe pia umepata jambo la kujifunza hata kama ni moja?
Ningeweza sema ya kwamba nashukuru kwa siku ya leo kwa sababu ya maonyesho haya yako katika mji wa Nyeri, na niseme ya kwamba kila mtu huwa anasoma kila siku. Niseme ni mambo mengi ambayo nimeweza kusoma kupitia maonyesho haya, na vile staff wetu ama managers wametayarisha hiki kiwanda cha maonyesho kuonyeshana yale mambo ambayo kama wafanyikazi ama wakulima wa majani chai tunafanya. Na ni mengi nimeweza kusoma, hasa kwa sababu kama mkulima mdogo, wakulima wetu hawajui vile wanaweza manage mashamba yao kidogo, lakini hapa tuna staff ambao wanaelezea vizuri vile mkulima anaweza manage shamba yake kidogo, vile anaweza diversify, asirely na only one income generating project or plant and ni hali ambayo wakulima wanaweza jivunia kwa sababu mapato yataendelea kuongezeka. Niseme ya kwamba siku ya leo tuna furaha ya kwamba haya maonyesho tunataka kudhihirisha kwa Kenya mzima na kwa wakulima wote ya kwamba kuna mambo mapya ambayo kama mwenyekiti wa sekta ya majani chai pamoja na wafanyikazi wengine wote ambao tunafanya tumeyaleta kuongezea mapato ya mkulima, na ni dhihirisho ya kwamba hata vile wakurugenzi wa viwanda mbalimbali wanakaa chini wakipeana rates zenye mkulima wa majani chai atalipwa nayo, inaonyeshana ya kwamba mwaka huu wakulima watapata pesa mzuri sababu ya mambo ambayo tumeweza kuweka katika kibao mbele ndio tuweze ku make sure mkulima wa majani chai amepata pesa mzuri. Ningetaka kushukuru serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwa sababu ya jambo moja muhimu sana amefanya, subsidizing at production. Tumeonelea kwamba wakulima kupewa nguvu na uwezo wa kupata fertilizer katika bei ya chini imewezesha kupata mapato mingi, na ndiposa wakulima saa hii watakuwa na furaha kwa sababu kila mkulima aliweza kupata mfuko ama mbolea kwa gharama ya chini. Ndiposa sasa kilimo kikawekwa kipaumbele, kila mtu anafurahia kwa mapato, na hayo mapato sasa ndio wakulima watakuwa wanaenda wakicheka wa sababu pesa itakuwa mingi. Ndio nashukuru Mheshimiwa Rais na pamoja na msaidizi wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa vile wameshikilia wakulima generally, hata si wakulima wa majani chai peke yake, wakulima wote across the group, hata wa mahindi, miwa na kila kitu. Tunasikia tumesaidika sana na tumefurahia. Yes.
Na chairman, kabla tumalizie, wakulima wamepitia changamoto nyingi tu.
Tuzungumze kuhusu uzalishaji wa majani chai mwaka huu. Mwaka uliopita tuliona kwamba kulikuwa na kipindi kirefu sana cha kiangazi, majani uzalishaji wake ukawa kiwango cha chini. Je, huu mwaka tukizungumza kuhusu uzalishaji wa majani chai mambo yako vipi?
Niseme ukweli, kulikuwa na changamoto hasa upande wa kiangazi, na tuseme ya kwamba mambo ya Mungu nayo haiwezi julikana. Pia tuliona wakati kiangazi kilikunja na pia wakati ambapo tulikuwa na fertilizer, tulikosa jambo la kufanya, lakini tuseme Mungu si ya dhumani, akasikia kilio na maombi ya watu wake, akaweza kunyezesha mvua wakati ambapo wakulima hawakuwa mpaka na mapato mazuri. Niseme huo wakati wa kiangazi umekuwa compensated na wakati mvua ilinyesha na production ikawa juu sana, na hiyo production tukaona imeweza kucompensate all the farmers, na saa hii wakulima kile wamepata niseme ni kama kimegharamiwa miezi yote kupitia kiangazi. Na niseme ya kwamba mambo ambayo pia tunaona yakileta kiangazi, mojawapo ni sana sana ukataji wa miti ambayo tunaona una affect sana ukulima wa majani chai, na pia si ukulima wa majani chai peke yake, ni mambo mingi. Na sisi kama KTDA, mojawapo ya njia ambayo tunafanya kuweza kushughulikia hili jambo ni ya kwamba tunazalisha miti ambayo tunapea wakulima wetu free ama bure, ndiposa wakaweze kwenda kupanda katika mambo mazao, ndiposa tuweze kudhibiti hili jambo wakulima, tuweze kuona kiangazi hakitakuwa kinatuaffect tena. Kitu ingine ni kwamba pia kupitia hilo jambo la kiangazi tumeona bei ya stima imekuwa ikienda juu sana, na sasa kama wakulima tunaona hiyo inaongezea cost ama gharama ambayo inatumika kusiaga majani chai yetu, ambayo ina reduce pesa ya mkulima. Njia ambayo tunaelekea ama tunachukua wakati kama huu, tumeonelea kama KTDA tutaweza kutengeneza stima zetu, hydro project ambazo zitakuwa zinatoa stima ambazo zitakuwa zina siaga majani yetu kwa bei ya chini. Na katika mji wa Nyeri ningetaka kusema tayari kuna two project ambazo zinasaidia wakulima wa majani chai katika factory za Nyeri kusaga majani chai kwa bei ya chini sana. So ni mojawapo ambayo inafanya wakulima waendelee kufurahia kwa sababu gharama iko chini ya stima, na ndio maana bado inaongezea pesa yao ambayo watapata mwisho wa mwaka. Asante.
Shukran sana. Bila shaka huyo ni mwenyekiti wa hili shirika la KTDA ambalo hushughulikia tu masuala ya kilimo cha majani chai nchini, na amesema kwamba kama shirika wameweka mikakati kadha wa kadha ya kuhakikisha kwamba wanapunguza ile gharama ya uzalishaji wa majani chai, na vile vile pia wanashiriki kwenye ile azma ya rais ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanapea wakulima miche ya bure ya miti kwenda kupanda ili kuwe na miti ya kutosha.